Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza shurutul qiyasi. Lilqiyasi shurutun minha alla yusadima dalilan aqwa minhu fala i'tibara biqiyasin yusadimu an-nass aw al-ijma' aw aqwalu as-sahaba aw al-aqwal as-sahaba. Idha qulna qawlu as-sahabi hujjatun يسمى القياس المصادم لما ذكر فاسد الاعتبار. مثاله أن يقال يصح أن تزوج المرأة الرشيدة نفسها بغير ولي قياسا على صحة بيعها ما لها بغير ولي. Sheikh asema kina qiyasi shartun, kina qiyasi shurutun, minha, miongoni mwazo alla yusadima dalilan aqwa minhu, kisigongane na dalili ambayo ni aqwa minhu, ay aqwa min alqiyas, isiwe ikawa kiasi hicho au kufananisha huko baina ya matukio mawili ikawa kiasi yusadimu dalilan aqwa, kinagongana na dalili ambayo ni aqwa, ina nguvu zaidi minhu kuliko kiasi. Fala i'tibara biqiyasin, hapana mazingatio au hapana kuzingatia kiasi ambacho yusadimu nassa, ambacho kinagongana na nas. Nas imma alquranu au sunna au ijmaa, au kinagongana na ijmaa, au aqwala sahaba, au kinagongana na kauli za masahaba. Idha qulna, pindi tukisema qaulu sahabi hujjatun, yani tukisema qaulu sahabi ni hujja, ikiwa kiasi kinapingana na kaulu sahabi, hicho kiasi inakuwa kinahesabiwa ni almusadimu linnasi. Wa yusamma alqiyasu almusadimu lima dhukir, na kinaitwa kiasi chenye kugongana na hivi ambavyo tumevitaja, annasu, ijma, qaulu sahabi, kinaitwa fasida al-i'tibar, fasida al-i'tibar. Mithaluhu an yuqala, mfano wake isemwe, yasihu an tuzawija almar'atu rashida nafsaha, inasihi kujiozesha mwanamke arrashida, kuiozesha nafsi yake. Manake akawa yeye mwenyewe ndio walii, akajiozesha, akatafuta mume, posa zikapelekwa kwake, na akawa yeye mwenyewe kwa kuwa ni mtambuzi, basi akasimamia jambo la ndoa yeye mwenyewe, bighairi waliyin, basi na walii. Qiyasan ala sihhati bai'iha, kwa kupima juu ya kusihi kuuza kwake, malaha, mali yake, bighairi waliyin. Yani maana yake ni kwamba kwa kawaida ikiwa mtoto sio ar-Rashid, yeye anapofanya biashara au unapofanya biashara naye, kwa kuwa sio baligh, bado ni mdogo, ile biashara haiswihi, kwa kuwa bado hajajua masharti ya biashara ni yapi, na inawezekana pia ukamlaghai, ukamdhulumu haki yake. Kwa hiyo biashara ikifanywa katika mfumo wa namna hiyo, waliyu hadha libni, msimamizi wake ana uwezo wa kuibatilisha hii biashara. Manake akaja akasema mtoto uliozeana naye kikombe au baiskeli au nini, huwa kisheria hasihi afanye biashara, kwa kuwa bado hajafikia bulughu, bado ni ghairu aqil, si mtambuzi. Kwa biashara hii inavunjwa kisheria. Lakini akiwa ni arrashida, ni mtambuzi mumayyiz kuanzia miaka 7 kwenda juu, huyu biashara inafanyika kwa kuwa anajua halali na haramu, anajua hapa nadhulumiwa, hapa nauziwa kwa haki, anafanya biashara ambayo ina uhalali ndani yake. Sasa mwanamke ambaye ni arrashida ni mwanamke mtu mzima, na mara nyingi huwa anachukuliwa mwanamke athayib ambaye amewahi kuolewa, ambaye tayari masala ya ndoa anayajua. Kwa hiyo ikasemekana kuwa inafaa yeye kujiozesha bila hata ya walii, kama vile inavyosihi yeye kufanya biashara na ikapitishwa kisheria, basi pia ana nafasi ya kujiozesha yeye mwenyewe bila ya walii. Kwa qiyasan ala albai'i, ambayo bai'i ndio al-aslu, kujiozesha ndio al-faru. Na ila ni kule kuwa jambo hili likifanyika kwa kuwa ni mtambuzi, biashara yake inakuwa ni sahihi, kama ilivyokuwa kujiozesha pia nini ni sahihi, ikapitishwa katika mfumo wa namna hiyo. Hii inakuwa ni alqiyasu alfasid. Kwa nini? Kinapingana na annas, ambayo hadithi inazungumzia kuwa hapana ndoa bila nini, bila ya walii. Sasa kiasi ya design hii au namna hii kinapingana na nasi, kwa kinaitwa fasidul i'tibar, hakitofaa kiasi ya namna hiyo. Fahadha qiyasun fasidul i'tibari, kiasi hiki ni fasidul i'tibar. Kwa nini? Musadamatihi an-nassa, kinagongana na nas. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin, hapana ndoa isipokuwa pawe na walii. Hii ni moja katika sharti za alqiyas ili kiswihi, alla yusadima dalilan aqwa minhu. Ashartu thani an yakuna hukmu al-asli thabitan binassin au ijma', iwe hukmu ya asili. Tuzungumzia hukumu ya asili, tukusudia hukumu ya tukio la asili ambalo lina dalili yake. Kwa kuwa tumesema kiasi kina nguzo nne, kuna al-aslu, al-far'u, al-hukm na al-illa. Sasa hukumu ya tukio la asili, hukumu yake iwe ni thabitan binassin au ijma', imethibiti kwa nas ima ya Qur'ani au hadithi au kwa ijma'. Ndiyo ukipata tukio jipya waweza kulinganisha na la zamani ambalo lina dalili min kitabi wa sunna au ijma' ya ahlul ilmi. Fa in kana thabitan biqiyasin au biqiyasin lam yasiha alqiyasu alayhi, ikiwa hukumu ya tukio la asili imethibiti kwa kiasi, huwezi kiasi hukumu hii kuianisha na hukumu ya tukio jingine jipya, kwa kuwa hukumu ya tukio la asili imethibiti kwa kiasi. Lazima ipatikane imma Qur'ani au sunna au ijma, ndio upate tukio jipya uliunganisha na la zamani ambalo ni almansus, imma min alkitabi au sunna au ijma, sio kiasi kwa kiasi, hiyo itakuwa haisihi. Wa inma yuqasu ala al-asli, wa inma yuqasu ala al-asli al-awwal, Lianna ar-rujua ilayhi aula wa lianna qiyas al-far'i alayhi alladhi ju'ila aslan qad yakunu ghayra sahihin. Alivyosema an yakuna hukmu al-asli thabitan binassin au ijma', fa in kana thabitan biqiyasin lam yasiha al-qiyasu alayhi, haitosihi qiyasi juu ya hukumu ya tukio ambalo limethibiti kwa kiasi mfano wake, haitosihi. Sasa nini cha kufanya? Wa innama yuqasu ala al-asli al-awwal, ambayo ni nini? Yuthibiti kwa nas au kwa nini? Kwa ijma'. Lianna ar-rujua ilayhi aula, kurejea kwenye tukio au asili ya kwanza ni aula. Hapa pia kuna maana nyingine ambayo tukizungumzia masala ya kiasi kama kiasi, kuna hili tukio la mwanzo ambayo tumesema kama vile ndio asili, si ndio? Alafu uchukue faru ipeleke kwenye asili, lakini asili yenyewe imethibiti kwa nini? Kwa kiasi. Hii sasa umepata asili ya kwanza ambayo asili yake imethibiti kwa kiasi, hiyo hukumu na tukio jipya. Je, warudi kwenye la kwanza ambalo limethibiti kwa kiasi au ile la pili? Al-awwal. Yani maana yake ni kwamba kama itakuwa kweli tukio jipya twaliunganisha hukumu na la zamani, lakini la zamani pia limethibiti kwa nini? Kwa kiasi. Kipi cha kukiangalia kilichokuwa bora hapa ni al-aslu al-awwal ambayo imethibiti kwa kiasi au al-far'u? Al-aslu al-awwal. Yani maana yake usichukue hili tukio ambalo asili yake ni unataka ulipimie na tukio jipya ala zamani ambalo pia limethibiti kwa kiasi, haitofaa kiasi ya design hii. Kwa hiyo utafanyaje? Tuchukue hii kiasi ya pili ya ambayo ni ya kwanza ambayo tulipata kupitia nini? An-nasu au ijma, ndio ya kuifanyia nini? Kuifanyia kazi. Hii ya pili kwa kuwa twaioanisha na kiasi mfano wake haitofaa. Turudi kwenye asili ya kwanza ambayo asili yake tuliipata kupitia nini? Matukio ya zamani yalithibiti kwa Qur'an na nini? Na Sunna, ndio tukaipata nini? Hii kiasi. Sasa ushapata kiasi kingine, wewe fananisha matukio. Ukiambiwa hili jipya walifananisha na nini? Na tukio ambalo limethibiti kwa nini? Kwa kiasi tena, hii haifai. Yaani hii bakie hii al-aslu awwal ndio ina asili yake ambayo ni Qur'an na nini? Na Sunna au ijma. Sasa ukilinganisha na asili ya kwanza, hii ni faru au ni asili? Faru, kwa sababu kuna nini? Qur'ani na Sunna ambayo ndio kuna matukio yalithibiti kwa nini? Wa kitabu na Sunna. Ndio maana hapa Sheikh asema hivi, ikiwa imethibiti kwa njia hiyo, nini cha kufanya? Wa inma yuqasu ala al-asli al-awwal, ambayo si imefanywa kama ndio asili na kuna faru. Kwa hiyo tutafanya kiasi chetu kwenye asili ya kwanza ambayo asili hii asili yake ilikuwa ni faru ya nasu min alkitabi wa sunna au ijma. Sasa turudi kwenye nini ambayo imeambiwa ni asili, lakini asili yake ni nini? Ni faru. Lianna rujua ilayhi aula, kurudi kwenye hii asili ambayo ni ya kwanza sasa, ambayo kwa sura ni asili lakini ni faru, ni bora zaidi. Walianna qiyas alfar'i alayhi, kupimia faru ala hadha alqiyas alladhi ju'ila aslan, ambayo imejifanya ndio nini? Ndio asili. Kad yakuna ghaira sahihi, asili yake ni faru ikafanya nini? Ikafanywa asili. Alafu ukapata tukio jipya ukasema hii naliunganisha na ile asili iliyopita pata kwa nini? Kwa njia ya qiyas. Hii ni makosa. Kwa hiyo itabakia ni al-aslu, lakini asili yake ni nini? Al-faru. Kwa kuwa tumeipata kupitia, tumeifanyisha matukio mageni au ya zamani ambayo asili yake kuna Qur'an na nini na Sunna, tukapata kiasi chake. Sasa ukipata tukio jingine usirudishe hapa kwenye asili ya kwanza, rudi katika nini? Kitabu na nini na Sunna, kwa sababu hii asili yake ni faru. Tuko sawa? Kwa hiyo haitofaa kufanya hivyo kwa kuwa asili yake ni faru, imefanywa tu kuwa asili.
Imefanywa, lakini asili yake sio nini? Imefanywa, imejaaliwa kuwa huyu ni mwalimu, kumbe sio nani? Sio mwalimu. Ju'ila aslan qad yakunu ghaira sahihi. ولأن القياس على الفرع ثم الفرع على الأصل تطويل بلا فائدة. القياس على الفرع sawa, thumma alfaru ala al-asli, asema ni kurefusha bila faida. Sababu kweli warefusha, sasa tayari umepata qiyas ambayo asili yake ilikuwa ni faru, na baadaye ikawa ni asili. Utafuta faru nyingine ukaleta kwenye faru nyingine, ukaendelea kurudi kwenye mpaka kwenye nusus, manake ni tatwi. Kwani usingerudi tu moja kwa moja yote ya faru yakarudi katika nini? Almansus min alkitabi wa sunna, ukamaliza kesi. Mbona hatua zinakuwa ni nyingi? Manake unatoka hatua hii unakuja kwenye asli ambaye asili yake ni faru, ikawa ndio asili. Baadaye unarudi kwenye hii unaifanya ndio faru, pia ina asili yake min alkitabi wa sunna, ndio ushagota. Safari zote hizi za nini? Kwa hiyo chukua hizi furuu zote kama zaidi ya moja zirudi katika nini? Katika ma thabata bil kitabi wa sunna. Hiyo ndio nini? Ndio asili kwa mujibu wa nini? Wa masala ya qiyas. Mithalu dhalika an yuqala, isemwe mfano, yajri riba fi dhurra qiyasan ala ruzi wa yajri fi ruzi qiyasan ala alburri falqiyasu hakadha ghairu sahihi. Asili katika hadithi imekuja alburru bilburri riban illa haa wa haa, kwa maana ngano kwa ngano ni riba, sio mkono kwa mkono, na iwe almithlu bilmithli, yani sio kuna nini, kuna ziada kuwa hii ni ngano ya Morogoro na hii ya Mbeya, kwa hiyo kilo moja kwa kilo mbili haitofaa. Au nipe kilo yako moja ya ngano, ya kwako nitakupa, ya kwangu nitakupa kesho kutwa, hii tayari ni riba. Hapo ni riba nasia ile ya kuchelewesha. Sasa itakiwa hapo kwa hapo. Sasa nasi tukio ambalo limethibiti kwa nasi ni ngano, yani mchele hutaukuta wala mahindi wala nini. Kwa hiyo manake mchele, mahindi yote ni faru. Kwa hiyo unakuja kuangalia ikiwa haifai ngano kilo moja kwa kilo mbili kwa kuwa ni jinsi moja, pia haitofaa mahindi kilo moja kwa kilo ngapi? Mbili. Haitofaa pia mchele wa Mbeya kwa Morogoro, kwa sababu unatoka mbali unanukia sana, kilo mbili kwa kilo moja pia haitofanyaje? Haitofaa. Kwa nini? Ni jinsi moja. Sasa anasema shekhe, anatoa mfano wa mazingira ambayo haitofaa alfaru kuifanya asli, kisha ipatikane faru nyingine iwe ndio wairudisha katika nini hii faru ambayo ilifanywa ni asli, hali ya kuwa ni nini? Ni faru. Mfano wake yuqalu, husema yajri riba fi dhurra, inapita riba katika mahindi qiyasan ala ruzi. Ukiangalia azurra na arruzi zote ni far'ani, matawi yote mawili. Kwa nini haijathibiti katika hadithi azurra wala arruz, bali ruz na azurra vinaunganishwa na alburru ambayo ndio imethibiti kwa nini? Kwa nasi ya hadithi. Kama kitabu al-Bai' imekipitia vizuri, nafikiri kama mmekuta ruz au azurra basi itakuwa ni hadithi mpya, lakini imekuja vitu kama vitano: dhahabu bidhahabi, fidda bilfidda, shair bishairi, tamru bitamri, alafu milhu bi, alafu ndio kuna buru bi, alafu sawaan bisawaan, mithlan bi bimithli. Ama dhurra haipo. Sasa kwa kuwa dhurra haipo, Na tunayo katika maisha yetu arruzi tunayo, tutafanyaje? Je, kwa kuwa haijatajwa ndani ya nasi watu wazidishiane? Hapana, tufanya qiyasan ala alburri, kuwa kama kule haikuwezekana hivyo, takiwa mithlan bimithli sawa'an bisawain, basi pia hata dhurra katika sura ya namna hiyo hiyo, kuwa ni jinsi mmoja. Sasa ikisema mfano, alafu nitauliza baadhi ya maswali machache kwenye haya maelezo. Ayuqala yajri riba fi dhurra qiyasan ala ruzi. Kwa haraka haraka hapa asili itakuwa ni ipi na faru ni ipi? Naam, arruz hapa nimefanya kuwa nini? Ndiyo asili, adhura ni faru. Kisha ikaja wayajri fi ruzi qiyasan ala alburri. Ipi faru, ipi ni asili? Aruzi ndio hapa kwenye mfano wa pili, aruzi hapa ni faru, ni asili? Faru. Burri ndio asili, ambayo hapa sasa ndio manake burri kwa kuwa imethibiti kwa nasi ndio asili, kwa kuwa tukio lake patikana ndani ya nini? Na sunna. Alafu ruz ndio faru. Sasa ikaanzia kwa ruz ndio asli, adhura ndio faru. Kisha ikaja alburru ni aslu, alruz ni faru. Ikaja katika sura ya namna hii. Hiyo ndio maana ya tatwil. Kwa nini vyote hivi dhura na ruz tusifanye ala alburri ikawa ndio asili, hukumu ikawa ni moja? Kwa nini jambo lawa refu hivi? Tuko sawa? Ndivyo anavyokusudia Sheikh rahimahullahu ta'ala. Falqiyasu hakadha, qiyasi ya design hii ghairu sahihi, walakin yuqalu, lakini husemwa yajri riba fi dhurra qiyasan ala alburri liyuqasa ala aslin thabitin binassin. Sasa hili dhurra ipimwe juu ya asili ambayo imethibiti kwa nini? Kwa nasi, ambayo ndio alburru, si ndio? Kuitakiwa iende katika sura ya namna hiyo, maana yake isiyo kuna tatwil. Faru yafanywa asli kisha yaletewe faru, kisha ile asli ile faru yafanywa faru, alafu inaletwa asli ambayo ni mansus. Isiende katika sura ya namna hiyo, ibakie tu tutafuta furuu zote tupe kwa nani? Kwa al-aslu, basi shamaliza kesi. Ndio inavyotakiwa katika masaili ya qiyas. Kwa hiyo manake uwe makini hapa. Inatufundisha kitu gani? Kuwa lazima katika mlango wa bai'i tujue matukio au vitu ambavyo vimetajwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an na Sunna. Kama ni Qur'ani imetajwa moja kwa moja, kama Sunna limetajwa. Sasa unaweka wapi? Kichwani. Kwa ukipata mahindi, maharage, vitu gani, wewe kazi yako ni kupeleka kwenye nini? Kwenye asli, ili upate hukumu moja. Lakini kama itakuwa ni maharage kwa mchele, hii inakubalika ziada, lakini hapo kwa hapo, kwa kuwa ni jinsi tofauti, si ndio? Mmesoma kwenye bei hivi, walakin bi'u kaifa shi'tum idha kana yadan biyadi, ikiwa ikhtalafatil ajnas, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndio hivyo basi, yadan biyadi, kwa kuwa tayari jinsi ni tofauti. Kwa kiasi sharti yake ya pili ni hiyo, lazima tuizingatie. Ndio maana hata katika tulipopimia zile pombe, konyagi, vitu gani, tumpeleke kwenye nini ya asili ambayo asili yake ilikuwa inatengenezwa kwa nini? Kwa zabibu. Kwa saizi zote zinaingia hizi, kina konyagi, kina nini. Sio uanzie konyagi iwe ndio faru, chibuku ndio asili, baadaye chibuku ala gongo, we hadi nakwenda mwisho wa siku na mwisho na zabibu ndio. Hapana, hiyo ni tatwili. Kwa ibakie, yani maana yake masala yafanya kwa mkato zaidi.
Thalithan, an yakuna lihukmi al-asli illatun ma'luma liyumkina al-jam'u baina al-asli wal-far'i fiha. Fa in kana hukmu al-asli ta'abbudiyan mahdan lam yasihha al-qiyas alayhi. Asema an yakuna lihukmi al-asli illatun ma'luma, ile hukumu ya asili iwe ina illa ambayo ni maaluma, inayojulikana. Yaani maana yake mfano upande wa alburru, illa yake kwa nini haifai ziada? Kwa kuwa ni atuum, inasema ni atuum kwa maana ni kinafanya chakula, na akasema ni almakil, kinapima kwa kilo, na akasema ni yudakharu wa yuktatu, kinawekwa, maana yake unaweza ukahifadhi muda fulani, kisha kinafanya ni sehemu ya nini, ya chakula. Kwa ni khilafu za wanaochuoni katika nini, kila mmoja amekuja na illa yake katika madhahibi hizi nne. Utakuta Imam Shafi'i yeye katika ngano ana illa yake, Ahmad bin Hanbal ana illa yake, ukija Imam Malik ana maelezo yake, lakini kila mmoja anatafuta illa kulingana na alivyofahamu. Sawa, mwingine anasema ni makini, mwingine ni mauzuni, mwingine ni matuum. Sawa, chafanya nini kama sehemu ya chakula? Kama ni sehemu ya chakula ndio illa ambayo ni maaluma inajulikana. Kwa hiyo uwezekano wa kuunganisha matukio ya furuu kwenye nini, kwenye hii asli. Kwa hiyo Sheikh anasema an yakuna lihukmi al-asli illatun ma'luma liyumkina al-jam'u baina al-asli wal-far'i, ili iwezekane kukusanya baina ya asili na far' fiha, ay fi hadhihi al-illa, yani al-qasim mushtarak iwe inawezekana kuunganisha vitu viwili kwa pamoja. Fa in kana hukmu al-asli ta'abbudiyan, ikiwa hukumu ya asili ni jambo la kiibada tu, manake hukumu yake, hukumu ya asili taabudiyan, kwamba limefanya hili kama sehemu ya ibada, maana kama sehemu ya ibada itakuwa illa yake pia haitakuwa wazi. Kama vipi? Atatoa mfano katika maelezo haya. Fa in kana hukmu al-asli ta'abbudiyan mahdan lam yasiha al-qiyas alayhi, haitosihi qiyasi juu ya hukumu hii kwa kuwa ni amrun ta'abbudiyun. Mithalu dhalika an yuqala, isemwe mfano lahamu naama yanqudhu alwudhu'a qiyasan ala lahmi alba'iri mushabahatihima lahu. Ma maana an-naama? Na mbuni. Lahamu naama, nyama ya mbuni. Mbuni sio sabuni, mbuni mnyama. Na yanqudhu alwudhu'a, tunasema bana nyama ya mbuni yachangua udhu, sawa. Qiyasan ala lahmi albairi, ukipima na nyama ya ngamia ambayo tulipata kwenye hadithi. Kwa nini? Limushabahati halahu, kwa kuwa nyama ya mbuni yafanana na ngamia. Unakumbuka nyama ya ngamia imekuja nasi, si ndio? Kwa hiyo ama akauliza, je, nyama ya mbuzi na ng'ombe? Akasema inshi mbuzi, akasema inshiita, manake ukitaka unaweza kufa au usifanye. Sasa ikaja hadha alqiyas ghairu sahihin. Kwa nini? Lianna hukma al-asli laysa lahu illatun ma'luma. Yani manake ukiuliza kwamba sababu ya kuchukua udhu kwa kula nyama ya ngamia, sababu hasa ni nini, illa ni nini, utaitafuta hutoipata, sababu haiko nini, haiko wazi. Japokuwa wanawachuoni wamejaribu kuingia ingia ndani kusema nyama ya ngamia au ngamia ana quwwatun shaitania, ana nguvu za kishaitani. Kwa hiyo unapokula nyama ya ngamia huwa unakuwa na mhemko wa kishaitani shaitani. Sasa ili uipoze ufanyaje? Utawadha, ukishatia udhu unapoa. Lakini ni jitihadi za nani? Wanawachuoni, lakini illa hasa haiko wazi. Hasa tutawadha kwa sababu gani?
Amru taabudi, jambo la kiibada tu. Mtume wetu kasema hivyo, tatawadha basi. Ila ni nini? Usitafute, sababu haiko wazi ila yake. Tuko sawa? Ndio maana asema hadha alqiyas ghairu sahihin lianna hukma al-asli laysa lahu illatu al-ma'luma wa inma huwa ta'abudiyyun mahdhun ala al-mashhur. Ya jambo la kiibada al-mahdh al-khalis, ni ibada total ambayo ndio mashuhuri. Ila ni nini? Hakuna, haiko wazi. Kama haiko wazi, ukapimia nyama ya ng'ombe, mbuzi kama hivyo, au mbuni, swala kwenye nyama ya nini, ya ngamia, umeferi. Kwa hiyo huku kula nyama yako ya nani, ya mbuni, sugutua tuonyeshe hizo nyama nyama, kaswali. Sio utawadhe upya useme nafanyisha na nini, na nyama ya ngamia, haitoruhusiwa. Ila yake haiko wazi. Rabi'an an takuna al-illatu mustamilatan ala ma'nan munasibin lilhukmi yu'lamu min qawaid ash-shar'i i'tibaruhu kal-iskari fil khamri. Fa in kana al-ma'na wasfan tardiyan la munasabata fihi lam yasihha at-ta'lilu bihi kas-sawadi wal-bayad mathalan. Sheikh asema an yakuna al-illa, iwe hiyo illa mustamilatan, ni yenye kubeba, ni yenye kukusanya, ala maana ni munasibin lilhukmi, iwe inaendana, imebeba maana ambayo yaendana, yanasibiana na ile hukumu, na hiyo maana yu'lamu min qawaidi shar'i, ambayo inajulikana kupitia misingi ya kisheria, itibaruhu, kule kuzingatiwa kwake, kal iskari, kama vile kulewesha, fil khamri, katika pombe. Manake hii tayari hukumu au illa inaendana na hukumu, kwamba hukumu ya tukio la pombe ni haramu, ila yake ni nini? Yalewesha. Kitu gani ambacho kimetusaidia kujua hivyo? Kawaidu shar'i, kuwa huwa kinacholewesha kinakuwa na madhara, kwa kuwa ukishalewa tayari utatukana, utalaani, utafanya mambo mengi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo ikaonekana kilevi iskari ni illatun munasibun au munasibatun li hurmati alkhamri, au la uharamu wa nini, wa pombe, iwe katika sura ya namna hiyo. Fa in kana almaana wasfan tardiyan la munasabata fihi lam yasih at-ta'lilu bihi. Mithalu, fa in kana almaana wasfan tardiyan la munasabata fihi lam yasih at-ta'lilu bihi kasawadi wal bayad mathalan. Asema ikiwa upande wa illa ni wasfun tardiyun, wasfun, fa in kana al-ma'na wasfan tardiyan la munasabata fihi lam yasiha at-ta'lil bihi kasawadi wal bayad mathalan. Mithalu dhalika hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Barirata khuyyirat ala zawjiha hina utiqat, qala wa kana zawjuha 'abdan aswada. Faqawluhu aswadu wasfun tardiyun la munasabata fihi lilhukmi, walidhalika yathbutu alkhiyaru lilama idha utiqat tahta 'abdin wa in kana abyada, wala yathbutu laha idha utiqat tahta hurrin wa in kana aswada. Sheikh asema moja katika masharti ya illa Iwe imekusanyika juu ya maana ambayo inanasibiana na hukumu. Manake unaangalia, je, hii huyu wasfu na hii hukumu vinaendana? Lakini kuna baadhi ya sifa nyingine ni wasfu kweli, lakini kama utaiangalia kuwa ndio illa, basi utaharamisha kila kitu. Ndio maana anaita wasfun tardiyun. Tardiyun ni wasfu ambao ni maturudun, ambao ni wenye kuwekwa mbali, mabudun. Kwa sababu gani? Hauendani na nini? Hauendani na hukumu. Fa in kana almaana wasfan tardiyan la munasabata fihi, hauna wasfu huo, hauna munasaba, hauendani kabisa na hukumu. Lam yasiha at-ta'lilu bihi, haitosihi kufanya wasfu huo kuwa ndio illa ya hukumu fulani. Kasawadi wal bayad mathalan, kama vile weusi na wekundu kwa mfano. Au labda ukaangalia pia harufu, ukasema bana, hii ina harufu kama harufu ya pombe, kama ilivyokuwa inaambiwa ile soda gani ile ilikuwa inasema sema Malta hiyo, Malta hiyo, Malti hiyo. Sasa watu wasema bana, ile haifai. Kwa sababu gani? Inanuka kama pombe. Lakini je, uliwahi kuinywa ukalewa? Sijalewa, basi sio pombe. Maziwa mtindi saa nyingine anakuwa na harufu nayo, lakini matamu, si ndio? Je, kwa sababu yana harufu hayafai? Kwa hiyo ni wasfun ambayo ni tardiyun, kwa maana unawekwa mbali. Kwa sababu gani? Hauendani na nini? Hauendani na hukumu. Mithalu dhalika, mfano wa tukio kama hili ni hadithu Abi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Barira, kwamba Barira tumemsoma kwenye masaili ya kuachacha huru kwenye Taisir, au mtaisoma kama mtajaliwa. Anna Barira, kwamba Barira khuyirat, alikhiarishwa ala zawjiha, juu ya mume wake, hina utiqat, manake alikuwa chini ya nani? Alikuwa chini ya Sayyid. Baadaye alipoachwa huru akaambiwa, sasa utarudi kwa mume wako au utakuwa utajiendesha mwenyewe, manake kama utaolewa au utafanyaje. Akapewa khiari baada ya kuwa nini? Kuwa huru. Sasa alikuwa chini ya Sayyid, baadaye akaachwa nini? Huru. Na baada ya kuachwa huru, kwa sababu alikuwa na mume wake, kakamatwa mateka hali ya kuwa ni mke wa nani? Wa mtu, kashakuwa huru, akakhiarishwa. Je, sasa warudi kwa mume au warudi wapi? Hina utiqat, qala, akasema wakana zawjuha abdan aswada. Msimulizi asema na alikuwa mume wake ni mtumwa tena mweusi, sio mja, pia alikuwa pia ni mtumwa. Sasa je, neno mtumwa mweusi au huu weusi ni wasfu ambao unaweza ukamzuia huyu mwanamke asirudi kwa nani? Kwa mume wake kwa sababu ya weusi? Anasema sio nini? Sio wasfun munasibu lilhukmu. Faqawluhu aswada wasfun tardiyun la munasabata fihi lilhukmi, hauna munasaba na hii hukmu. Walidhalika yathbutu alkhiyaru lilama idha utiqat tahta abdin wa in kana abyada. Ndio maana inathibiti alkhiyar, yani kukhiarishwa mtumwa alama aliyekuwa wakati huo ni mtumwa wa kike kaachwa huru. Idha utiqat, pindi akiachwa huru, tahta abdin, na alikuwa chini ya mtumwa, lakini mtumwa wenyewe inkana abyadha, anakhiarishwa. Je, utarudi kwa mume wako bado ni mtumwa na hali yako ni huru, au utaolewa na mtu mwingine aliyekuwa huru bila kuangalia nini? Rangi. Wala yathbutu laha idha utiqat tahta hurrin, lakini akiwa sasa kaachwa huru na mume wake yuko sio mtumwa, je, kuna acha khiari hapo? Yani alikuwa yeye chini, yani mtumwa huyu mwanamke akaachwa huru.
Na mume wake mwanzo alikuwa yuko huru, sio mtumwa. Je, hapa kuna cha khiari au narudi moja kwa moja? Hapa aenda moja kwa mume wake, sababu ni nini? Ni huru. Sasa manake hukumu kule arudi kwa nani baada ya kuacha huru? Ikiwa mume wake alikuwa ni mtumwa, kwa kuwa yeye kashakuwa huru, anakhiarishwa, utarudi kwa mume wako, bado ni mtumwa ukumbuke, lakini mweusi mwekundu isiangaliwe. Bwana, mimi kwa kuwa niko huru sirudi tena kwa nani? Kwa mtumwa mfano wangu, nataka niolewe na aliyekuwa huru. Hapa anakhiarishwa. Alikuwa yeye ni mtumwa kaachwa huru, lakini mume wake alikuwa ni huru. Hapa hakuna cha nini ya khiari kwa mume ambaye ni huru. Sasa kwa hiyo anachozungumzia shekhe ni nini? Je, mambo ya rangi inakuwa ni illa munasiba lilhukmi? Sio illa munasiba lilhukmi. Wa in kana aswada, hata kama ni huyo mume wake kwa kuwa ni huru, atarudi kwake hata kama ni mweusi, bila kuangalia nini rangi yake, kwa kuwa mume ni huru. Naam. Nani huyo sasa?
Yaani mwanamke alikuwa kaolewa mwanzo, alikuwa mtumwa.
Hali ya kuwa baadaye akakamatwa vitani, akakamatwa hali ya kuwa ni mateka, tena chini ya
Bwana
Na wewe umesemaje kabla hapo? Sema haifai kumwingilia mpaka
yaani akiwa mtu akiwa na mtumwa si anafaa kumwingilia tena muoa.
ndio maanake wao wanapewa na amiri jeshi. Baada ya mapambano, amiri ndio bwana wewe tukakabidhi 1 2 3, hawa ni wali wao ni nani? Ni kiongozi wa jeshi. Sasa akishakabidhiwa inafaa kumwingilia, haifai?
Kwa hata kama alikuwa na
Swali liko hapa,
yaani anafaa kumwingilia.
ndio tauliza sasa. Mke wako wewe uko huru, lakini vitani huko kakamatwa mateka, hukumu yake atakuwa ni mtumwa au yuko huru? Ashakabidhiwa na amiri, wewe kama kamanda ushakabidhiwa na amiri, bwana huyu ni katika ngawira zako, huyu pia ni katika wakwako, anafaa kumwingilia, hafai? Sababu tayari huyu yuko chini ya nini? Amiri ndiyo walii wakati ule. Sasa baada ya kuosha kuwa yuko huru, sasa ataambiwa bwana, una hiari, utabakia na huyu uliyekabidhiwa au rudi kwa mume wako wa mwanzo. Sasa kama mume yuko huru sasa hana cha nini, moja kwa moja huyu wa mwanzo anaachana na kwenda kwa nani? Kwa mume wake ambaye ni huru. Ama kama alikuwa bado ni mtumwa mfano wake, sasa hapa ndio anakhiarishwa kuchagua abaki naye au aende kwa aolewe na sehemu nyingine. Hiyo tutakuja kujifunza kwenye mambo ya watumwa, kwenye aina za watumwa, kwenye masaili ya kifihi kwa ujumla. Hapo chukua wasfu tardiyu illa au sharti nyingine, antakuna alillatu mawjudatan fil far'i kawujudiha fil asli. Yani moja katika masharti ya illa pia iwe hiyo illa inapatikana kwa far'i kama vile inapatikana katika nini? Katika asili. Yani ukiangalia huku ipo na huku ipo. Kalidhai fi darbi alwalidaini almaqisi ala at-ta'fifi, fa in lam takun al'illatu mawjudatan fi al-far'i lam yasih al-qiyas. Sheikh asema iwe illa inapatikana kwa far'u kama inavyopatikana kwa asili, kama vile kuudhi, kwamba kwa nini tumekatazwa kwa kumwambia mama wako ufi, neno dogo, maana yake kule kuona kama hujaridhia anachokuambia, hili halifai. Kwa sababu gani? Kuna maudhi ndani yake. Kuna nini? Kuna al-idhau.
Sasa kama kuna idhau, je, kumpiga idhau ipo haipo? Tena ni za zaidi. Yaani maana yake unakuta faru ni kubwa kuliko nini? Kuliko asili. Kama ni maudhi kwenye kupiga ni ashad kuliko nini? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataza dogo kwamba makubwa ndio kabisa hayafai. Fala taqul lahuma uffin. Sasa uffin atadhajjur, kule kukitwa ndani ya moyo wako, anasema na tamani kumrukia, kumtukana washindwa, lakini wasema mama gani huyu ndani kwa ndani, lakini sasa hili limekatazwa, manake illa au faru imekuwa ni aula kuliko nini? Kuliko al-asli. Manake maudhi ya kupiga ni makubwa zaidi kuliko nini? Lakini cha kuangalia ni nini? Je, maudhi yanapatikana hapatikani? Yanapatikana, ndio illa. Unaangalia je, huku kwenye alburru na kwenye adhurra ni makili sio makili? Makilu. Matuumu sio matuumu? Matuumu. Yudakharu, naweza ukaweka kama store kwa muda na isiharibike, ndiyo inawekeka. Kwa hiyo unaangalia kote kote, je, yapatikana hivi? Tuko sawa? Sawa na illa huku ipo na huku ipo, basi itakuwa ni sahihi illa hiyo kuunganisha asli na nini na faru.
Au illa moja
Asi hiyo yani buru na shairi kitu kimoja, isipokuwa illa zinatofautiana kulingana na wanawachuoni walivyo jitihadi zao. Lakini ukipata kama wewe ni Shafi'i ukasema bwana, hapa upande wa buru na adhurra ni matuumu, yafanya kuwa chakula, na ukiangalia huku kweli dhurra yafanya chakula, buru yafanya chakula, tayari ni illa ushatosheka nayo. Ukaamua kuwa bwana, mimi ni madhhabu ya Hanbal, almakil au ile mauzun, inapimwa kwa uzito au kwa kilo, ukabakia na ila hiyo, basi bado unaangalia huku na huku. Angalia, je, Imam Maliki wanatumia yuqtatu wa yudakharu, kinawekwa kama ni sehemu ya chakula, pia kinawekwa store, unaweza ukatunza. Ukaangalia tu upande wa buru na nini na dhura, je, hii ila ipo? Ndiyo, ushamaliza. Yaani si lazima kuwa zote mbili ziwepo. Ikionekana kuna moja tu ya alkaili ipo au ile matuum, inatosheka kulinganisha huku na huku, ushamaliza. Au unazungumzia ila mbili vipi? Ni basi. Kwa hiyo cha msingi ni kuoanisha huku na huku vimepatikana, ndiyo napitisha hukumu yako. Konyagi na hii iliyotengenezwa kwa zabibu, konyagi na lewesha ilewesha, ndiyo huku pia ilikuwa hivyo, hukumu yake inakuwa ni moja. Hii ni dhahabu kwa dhahabu, dhahabu ya Kenya na ya Tanzania, zote dhahabu hizi ndio, haifai gramu moja kwa gramu mbili. Kama wataka mbili, basi uza ya kwenu kwa bei keshi, kanunue ya Kenya kwa pesa, lakini sio kwa ziada, kwa sababu zote nini? Ni dhahabu, unapima huku na huku. Na upande wa dhahabu wamesema ni kwa nini imekuwa haifai ziada kwa ziada? Kwa kuwa ni vitu vya kuthaminishia. Yaani mfano leo ikitokea umeharibu simu ya mtu, Waarabu ilikuwa hawatumii kuangalia bei gani ya Kitanzania, wanathaminisha na dhahabu na fedha, kwamba hii kwa dhahabu itakuwa kama tutaithaminisha tukaifanya convert kwa pesa ya Tanzania itakuwa ni sawa na gramu ngapi za dhahabu? Gramu 5. Tanzania itakuwa ni kiasi fulani. Kwa hiyo bana, kwa kuwa kaharibu simu ambayo uzito wake ni gramu kama 5, basi tumethaminisha kupitia dhahabu, ndio illa yake hii. Yaani dhahabu na fedha haviangalii kwa alkaili walwazni wa yuktatu vitu gani, waangalia je, mtu akiharibu kitu cha mtu, Waarabu walikuwa wanathaminisha kwa vitu gani? Kwa kutumia dhahabu na fedha. Hiki kikombe ambacho kiharibu ni sawa na nusu gram au robo gram ya dhahabu ya fedha, sawa na robo gram. Kama ni robo gram, je, Tanzania itakuwa ni shilingi ngapi? Atupe 20,000 kulingana na hivyo haribu ambao robo. Hawasemi ni shilingi ngapi ya Kitanzania, wanatumia nini? Wanathaminisha na dhahabu na fedha. Kwa kuwa ni vitu vya kuthaminishia vinavyoharibiwa na watu, ikaonekana hii ndiyo illa. Kwa kuwa illa hii inapatikana kwa dhahabu ya Kenya na Tanzania, haitofaa nini ziada. Kama ni kubadilishana iwe ni sawa kwa sawa. Wataka ya Kitanzania dhahabu, basi tupe ya Tanzania gramu moja kwa gramu moja ya wapi? Ya Kenya, si ndio? Bila ziada tena, iwe ni hapo kwa hapo. Lakini unaona pesa ya Kenya na Tanzania inatofautiana 20 kwa 1000, lakini pia hapo kwa sikubali ushatoa 20,000 yako ambiwa ya Kenya subiri nizunguke kona hapo kidogo nikuletee. Usikubali hiyo biashara, mwambie muone niende kwa mwenzako ambaye ana keshi. Lakini kwa sababu unaweza kukuta labda rafiki yako ni anayeuza ni rafiki yako, ukaacha dini ukaangalia nini? Urafiki. Anamjua huyu, ashachukua 20,000 yangu ataleta, anakwenda 12 kuichukua anakuletea. Ile nasia, ule muda wa kwenda kuchukua kuletee tayari ashachelewesha, haifai kisheria, kwa sababu ni jinsi tofauti hiyo hapo kwa hapo. Umemkuta labda, namkuta kuna shekhe wetu anaitwa Sheikh Rajab, ndio anafanya biashara, kusema huyu ni ustadhi wangu na muamini kwenye masaili ya kidini, tuaminiane hivyo. Kuniamini mwalimu wako ndio kwenye hili sikuamini, sababu sheria inasema unipe 20 kwa 1000 ya wapi? Tanzania, hapo kwa hapo, sio kwa kuchelewesha. Kwa hiyo dhahabu ni vitu vya kuthaminishia vinavyoharibiwa na watu. Hata wakati wa ndoa zao pia wanafanya. Je, kwa ndoa za hapa kwetu Saudia ni sawa na gramu ngapi za dhahabu? Baada hapo naangalia kama ni gramu fulani tutoe kwa dhahabu au tubadilishe kwenye dhahabu kwenda katika pesa ya Kisaudia. Ndio wanatafuta hasa pesa ya Kisaudia kulipisha nini mahari, lakini sio kwa nini kwa muthaminati nini dhahabu na fedha. Hiyo ndio illa. Kwa kuwa ina illa ya kuthaminishia vitu haitofaa ziada wala kuchelewesha. Kenya na Tanzania dhahabu na fedha hapo kwa hapo. Kama ni dhahabu kwa dhahabu hapo kwa hapo, lakini bila nini? Bila ziada, si ndio? Hakuna chakona. Kwa hiyo sura iko hivyo. Tunamalizia nukta ya mwisho. Asema kalidhai fi darbi alwalidaini almaqisi ala at-ta'fif, ambayo imepimiwa na at-ta'fif. Ta'fif ndio aslu, adharbu ndio faru, si ndio? Fa in lam takun al-illatu mawjudatan fi al-far'i, ikitokuwa illa haipatikani katika faru, lam yasiha al-qiyasu. Yani tujalie kwamba kwenye at-ta'fif maudhi yapatikana, kwenye dharbu mtu ukimpiga acheka, ajua kwamba hii haina haudhiki, lakini vicheko vingine vya kuchukia, acheka tu kwamba amefikia stage hii, yani maana yake ya chini imeshindikana, aamua vibao sasa, akucheka maana yake ni laana hasa hii, maana yake utatembea uchi. Mithalu dhalika an yuqala al-illatu fi tahrimi riba fi al-burri kaunihi makilan thumma yuqalu yajri riba fi at-tufahi qiyasan ala al-burri فهذا القياس غير صحيح لأن العلة غير موجودة في الفرع إذ التفاح غير مكيل. Asema mfano ikisema yuqalu alillatu fi tahrimi riba fi alburri, illa katika uharamu wa riba katika ngano ni kuwa kwake inapimwa kwa kilo, si ndio? Na ndio tumesema hivi moja katika illa. Thumma yuqalu, kisha isemwe yajri riba fi tufahi qiyasan ala alburri. Sasa unaangalia, je, tufaha ambayo ndio faru pia yapimwa kwa kilo? Yaani uliwahi kwenda mgandini ukapimiwa maembe kwa kilo au machungwa au nyanya? Nyanya zapimwa kwa kilo, ngogwe zapimwa kwa kilo, lakini tufaha, tunda, hayo maembe, machungwa huwa haipimwi kwa nini? Kwa kilo. Sasa ukasema kama inavyopita riba kwenye alburru kwa kuwa ni makili, Pia hata katika machungwa hivyo hivyo. Utaulizwa na sheria, je, machungwa yanapimwa kwa kilo? Ili tufanishe na nini? Albur hayapimi. Kwa hiyo yasiingie huko. Kwa sababu gani? Illa ya faru haiendani na nini? Illa ya asili. Kwa sababu hii haina zile sababu za kupelekea iwe ni riba, hazipo. Ndio maana hata ukienda sokoni unaweza ukanunua matatu ukapewa na nyongeza moja, wala hulikatai. Fahadha alqiyas ghairu sahih lianna al'illata ghairu mawjudatin fi alfar'i idh at-tufahu ghairu makil. Nasema tufaha huwa si lenye kupimwa kwa nini? Kwa kilo. Kwa hiyo hapa alikuwa anatufahamisha tu kuwa illa inayopatikana katika faru, yaani kwa maana katika faru ipatikane kama ilivyokuwa katika aslu ipo. Kwa hiyo asili iwe ndio ufunguo wako. Yale mambo yote kwenye asili yakishapatikana, wapimia kwenye faru, ikishapatikana ndio napitisha masala ya nini? Masala ya sheria ya masaili yanahusiana na riba kwa ujumla wake. Kwa hii ni funguo, maana ushapata funguo kuwa kumbe masala yako hivyo. Usitosheke na kitabu hiki tu, jaribu sasa kuingia kwenye maktaba hizo usome, uongeze maarifa, sababu katoa mifano michache. Sasa ujiongezee na wewe kwa ajili ya kuongeza kupata mifano mikubwa mikubwa na ujizidi kupanua fikira yako na ubongo wako. Ama kwa leo tusimame katika nukta hii, tukija tuangalia aqsamul qiyas kwa mujibu wa sheria. Je, qiyas kina mafungu mangapi na ni yapi na mfano wake ni upi, ili hata kama ukutana nayo kwenye saha uwe una uwezo wa kupambanua baina ya aina za kiasi. Ni aina ya kiasi shakamilisha masharti yake, lakini ni aina fulani miongoni mwa aina za kiasi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.